Na mimi ni Jamaly Hashim, nimerejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Hakika ni mchaka mchaka wa asubuhi hii. Tunaangazia mambo tofauti tofauti hapa studio, na kwa wakati huu tunaangazia maambukizi ya virusi vya Corona ambayo tayari yameripotiwa katika nchi 30 kati ya nchi 54 za Afrika. Dunia imeendelea kupambana, hofu na wasiwasi na mashaka imeendelea kuwepo. Naye Raphael Maganga, yeye kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Afrika Mashariki, tuangazie kwa namna gani jambo hili ambalo limeanzia katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lilianzia hapo Kenya ambapo visa vya kwanza vilitangazwa hapo na Rais Uhuru Kenyatta, na baadaye idadi ikaendelea kuongezeka na hatimaye jana Tanzania ikatangazwa kwamba mgonjwa mwenye dalili ya virusi vya Corona amebainika huko mkoani Arusha na yuko anaendelea salama, huku hatua za kudhibiti kuenea zaidi zikiwa zinaendelea. Raphael Maganga, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za leo.
Mpo katika jumuiya ya Afrika Mashariki, nafahamu na wewe ni mojawapo ya wawakilishi wetu na hasa wafanyabiashara. Hali ikoje hivi sasa katika ufanyaji wa biashara toka jambo hili lianze nchini Kenya?
Tukiangalia tangu swala zima la Corona limeanza, sio Kenya tu. Kenya tunaongelea wiki iliyopita, lakini tukiangalia athari yake tangu imetangazwa mwezi wa 12 Januari na Februari, athari yake imekuwa kubwa sana kiuchumi, kwenye biashara zetu za kanda ya Afrika Mashariki, hususan hapa hapa Tanzania. Tunaona mporomoko wa bidhaa za baadhi ya bidhaa kutopatikana kwenye maduka yetu. Tunaangalia kwenye utalii kuna imetikisika pia. Tukiangalia kwenye viwanda vyetu pia vimetikisika. Kwa hiyo ni athari ambayo kwa kweli imekuwa kubwa na bado hatujafikia kileleni kwenye kulingana na athari ambazo zitaendelea kujitokeza. Ndio.
Mmeshakutana nyewe wafanyabiashara hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika zile taratibu zenu za kukutana na kuona kwa namna gani sasa mtafanya shughuli zenu?
Tumekutana na tulikuwa tunatarajia pia kukutana, lakini tumepata barua kutoka kwa mtendaji mkuu katika kwamba sasa hivi vikao vyote vya Afrika Mashariki vimeahirishwa kwa sababu Kenya tayari imeshapata madhara hayo, tumeona Rwanda tayari na sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi kupunguza ile riski ya kusambaza, kwa vikao vingi sasa hivi tunavifanyia kwenye video conferencing. Kwa hiyo
Ile hali ya kusafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Kenya, Kenya kuja Tanzania, Rwanda, Burundi ikoje hivi sasa?
kwa sasa hivi imepungua kwa sababu ya moja ni hiyo sababu ya athari ya Corona, na unajua tukiangalia ile janga zima la Corona na lilipoanzia, tangu lilipoanzia China na kuingia Ulaya na Marekani na baadaye kuingia Afrika, tukumbuke kwamba sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tunafanya biashara, tunauziana sisi biashara kwa asilimia 12 ambayo ni ndogo.
Ndio.
Kwa asilimia 88 ya biashara zetu tunazifanya nje ya jumuiya. Sasa tukifanya biashara kubwa nje ya jumuiya, ambayo sasa hiyo biashara tukiangalia masoko yetu makubwa ya bidhaa zetu ambazo tulikuwa tunauza au bidhaa ambazo tulikuwa tunanunua kutoka nje, tunaangalia ni ilikuwa ni China, tunaangalia India, tunaangalia bara la Ulaya na Marekani. Sasa hayo yote tayari yameshapata hizo changamoto za Corona, na bidhaa nyingi ambazo zilikuwa zinafaa kuja kwa wakati hazijaingia nchini. Meli ambazo zilikuwa zinafaa kutoka China kuleta mzigo tangu mwezi wa kwanza wa China hawajaingia viwandani. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi ambazo hazijafika, hazijazalishwa, hata sio kupakiwa tu, hazijazalishwa.
Hazijazalishwa, ndio.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo lazima tuliangalia kwa upana zaidi. Sisi kama sekta binafsi na serikali tunafaa tukae chini na tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaweka ile cushion, yani tukalinda imani ya kufanya biashara katika nchi yetu. Maana tusipofanya hivyo athari yake naona ni kubwa sana na inaweza ikatuletea uchumi ambao hatukutarajia kwa mwaka 2020. Maana tukiangalia robo ya kwanza ya mwaka 2020 ni kwa kweli imekuwa sio nzuri. Miezi mitatu inaenda kuisha, Bidhaa zimepungua, watalii wamepungua, na tukiangalia kwenye swala la watalii kwa Tanzania tulikuwa tuna wanaleta zaidi ya dola bilioni 2.5 kwa mwaka 2018-19.
Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia hilo na jinsi gani tulikuwa tunategemea sana utalii kuja Tanzania, na wamesitisha hizo safari zao, sio kwa sababu ya Tanzania, lakini kwao wenyewe wamekesha wekeana vikwazo kwamba hawezi ukatoka nje ya nchi.
Safari zote.
Baadhi ya ndege zimesha punguzwa kufanya safari zake. Kwa hiyo italeta athari ambayo hatukuitegemea. Kwa hiyo lazima tujipange kama sekta binafsi, tuone jinsi gani kama sekta binafsi tunaweza tukahimili mshtuko huo wa kifedha, na pia kiserikali waone ni njia gani wanaweza wakaitumia ili kuepusha au kupunguza yale makali.
Hivi karibuni mlikuwa na mkutano na Waziri Jenista Mhagama. Mlifikia hatua gani?
Ndio.
Makubaliano gani mlifikia katika kuhakikisha mnatatua yale ambayo yalikuwemo mkilalamika awali?
Sana sana ilikuwa kuhusu mambo ya wanaitwaje, leba. Watu utumishi, jinsi gani tunaweza watumishi wakafanya kazi sehemu tofauti katika bara nani kanda yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo ni la msingi kuangalia, maana tulivyosema kwamba tunataka jumuiya ya Afrika Mashariki, tulisema tunataka tutoe vikwazo vyote, vikwazo vya mipaka hususan. Kwa hiyo na bado kulikuwa kunajitokeza changamoto za watu kupata labda permit sehemu fulani za kazi au za kuishi za makazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafaa yajadiliwe sana, maana sisi kama jumuiya, kama mwanachama wa jumuiya, tunafaa tuongoze kwa aidha kuona jinsi gani wageni wanaweza wakaja kufanya kazi Tanzania au na Watanzania wanaweza kupataje fursa nje ya Tanzania. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaendelea kujadiliwa na natumai yanafikia mwafaka muda sio mrefu.
Ushauri wako ni nini sasa kwa hili ambalo limetokea na kwa wafanyabiashara na hasa wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Kwa kweli tukiangalia, na wengi sidhani walitarajia hali kuwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Ni nje ya uwezo wao na ni nje ya uwezo wa serikali kusema kwamba hili janga wangelitabiri na uzito wake utakuwa ni upi. Tukiangalia nchi nyingine ambazo kwa mfano bara la Ulaya limetoa zaidi ya dola euro milioni 23 kujaribu kustahimili uchumi wa bara la Ulaya, maana wameona kwamba athari yake ni kubwa sana.
Ndio, ndio.
Wanategemea uchumi na wanategemea watalii, na watalii watakuwa wanaenda bara la Ulaya na biashara ambazo zinafanyika pale. Marekani pia imetoa zaidi ya dola bilioni 3. Tukiangalia Australia imetoa zaidi ya dola bilioni 17 kustahimili uchumi wa nchi yao. Unajua wakati wa hamaki kama hizi au sintofahamu ambazo zinajitokeza wakati kama huu, wanasema wazungu wanasema kwamba confidence is the currency, kwamba imani ndio sarafu inayotumika, kwamba ukiweka imani kwenye uchumi wako wakati wa hamaki kama hizi ndio zinaweza kutumika ili kuendeleza. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, sisi kama wafanyabiashara, na labda kuongezea kwenye serikali ni kwamba tuweke imani kwenye sekta binafsi. Na ni jinsi gani tunaweza tukafanya hivyo. Kuna ushauri, baadhi ya ushauri ambao labda nilikuwa nimeshapendekeza kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali. Kwa mfano kwenye, labda nikianza kwenye sekta binafsi kabla sijaingia kwenye serikali, maana sekta binafsi ndo naiangalia sana, ndio eneo langu.
Ndio, ndio. Ndio eneo lako.
Kuna bidhaa nyingi zinaanza kupanda bei sasa hivi, bidhaa nyingi zinaanza kupanda bei, ikiwemo maski yako hiyo inaanza kupanda bei sana.
Bidhaa nyingi hata ikiwemo hii ilikuwa inauzwa shilingi 5,000 mpaka 4,000, 10,000,
Sasa hivi imefika ngapi? 10,000 na nasikia mpaka 15,000 20,000 sasa hivi zinauzika.
15,000, 20.
Kwa hiyo kuna hiyo, unajua mfanyabiashara anaangalia pale anapopata opportunity ndipo anaweza kunufaika zaidi. Lakini tuangalie pia kiuhalisia kwamba ukifanya hivyo sio kwa ni sana unamkomoa anayenunua, na ni vitu ambavyo vinahitajika kwa afya ya mtu, kwamba asipojikinga wewe maambukizi yake yanaweza kukuambukiza hata wewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kumfanyia ugumu kwenye masuala nyeti kama hayo, kuongeza gharama wakati unaweza ukazileta na bado ukapata faida kwa wingi na bado ukapata faida.
Kama haya ndio. Kwa zileta kwa wingi tunawaka.
Kwa hiyo kwa vile vitu ambavyo ni Ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Nadhani tusiingize sana tamaa ya fedha.
Tamaa ya fedha. Naona vitu vingi kama ulivyosema vimepanda bei kweli, na wanatumia nafasi hii ili kuweza kujiingizia mapato mengi na
Kweli kabisa, hata vyakula Kweli kabisa. Na ukiangalia kwenye, kwa hiyo kwa sekta binafsi labda tuangalie tu jinsi gani tunaweza tuka binafsi, hiyo ndio itakuwa mchango wetu, kwamba tusiweke tamaa kwenye hali ya afya kama hiyo, lakini pia tuangalie ni jinsi gani.
mchango wa sekta binafsi katika ndio mchango wenu.
Juzi nilikuwa tuna mazungumzo na baadhi ya watu kwamba sasa hivi hata matumizi ya hela tunaogopa sasa hivi, maana sisi bado tunatumia hela sana kwenye malipo yetu na hayo wenzetu wanatumia kadi, wanatumia mifumo mingine.
Tofauti na wenzetu.
Sasa hivi tunabidi tupunguze sana matumizi ya kutumia hela zile, maana nikiwa nayo huyo, kwa mfano corona, nimeshika, nimekupu, nimemlipia huyu, huyu amechukua, amemlipa, amelipa kwa mwingine, athari yake inakuwa kubwa sana ya maambukizi.
Sasa
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye mambo ya kidijitali zaidi, kutumia pesa za kidijitali, kwa mfano M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, T-Money. Hivyo vyote ni kupunguza ile
Kushikashika zile.
kushikashika hela. Lakini ndo nikasi hizi kampuni kwamba gharama zenu mzipunguze, maana watu sasa hivi wanakwepa kutumia hela, wanaingia kwenye mifumo hii ili kujaribu kupunguza athari za corona na kuambukizana.
Ule sawa sawa.
Kwa hiyo waangalie hizi kampuni ambazo zinatoa hizi huduma, jinsi gani wanaweza wakapunguza zile
Gharama za kutoa na kutuma pesa ndio.
gharama za kutoa, za kuiweka hela na za kutuma kwa hiki kipindi, hata mwezi mmoja, miezi miwili, uwe mchango kama mchango wa sekta binafsi.
Ndio.
Tumeona Kenya kwa mfano, Safaricom wamefanya hivyo, wamepunguza kwa asilimia 30 gharama zao, na wengine hata gharama nyingine wametoa kabisa, kwamba kiwango fulani ambacho tulikuwa tunatoza, lakini sasa hivi tumetoa.
Basi
Hiyo yote inakuwa mchango, maana unajua sisi sekta binafsi saa nyingine watu tunalaumiwa kwamba watu na wabinafsi sana, hususan kwa serikali.
kwamba mnaangalia profit.
Sisi tunaangalia kwenye faida tu, lakini tunataka pia labda serikali tupunguzie kodi fulani, lakini sisi kama mchango wetu unakuwa upi kwenye jamii, hususan kwenye janga kama hili la kitaifa ama la kidunia ambalo limejitokeza. Kwa hiyo vitu kama hivyo wanaweza wakaangalia na jinsi gani wanaweza, nadhani wakifanya hivyo hata ile customer base inakuwa kubwa zaidi.
Shukrani sana Raphael Maganga, na hasa umegusia mchango wa sekta binafsi katika kuhakikisha basi wanachangia chochote katika janga hili ambalo limetangazwa ni janga la dunia.
Labda moja tu, labda kwa upande wa serikali, maana just kwa dakika moja.
Sawa sawa.
Kwa upande wa serikali pia wanatabiri sana, sekta binafsi tunatabiri sana sasa hivi kutakuwa na hasara kwenye makampuni mengi. Kwa hiyo tulikuwa pia tunaangalia jinsi gani upande wa serikali unaweza ukapunguza baadhi ya tozo, baadhi ya kodi, hata kwa hii miezi miwili, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na mwezi wa nne, ili baadhi ya hizi biashara ziweze kustabilize. Tukiangalia kutakuwa kuna hasara kubwa. Kwa hiyo serikali pia na mchango inaweza ikasaidia kuona jinsi gani baadhi ya hizi kodi ikastopisha au ikapunguza makato ya wafanyabiashara ili iweze kumudu kwenye hizi changamoto ambazo zinajitokeza.
Shukran Raphael Maganga. Hii nimenunua shilingi 15,000 mpaka 10,000.
Pole kakaangu.
Hebu angalia mchango wa sekta binafsi.
Lakini unakooa? Maana unavaa hizo kama unakooa, ili usirushe kwa wengine.
Kama unakooa, unachukua tu kwa tahadhari. Mimi ni Jamaly Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena.
Sawa kaka.
Huyu ni Raphael Maganga, mmoja wa wakilishi wa wafanyabiashara katika ukanda huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante sana.